So tunakutana kwa mara nyingine tena, ni kukumbushe tu, hii ni part 2 ya siri ama funguo za mafanikio. Part 1 ipo na nilishaposti siku kadhaa hapo nyuma, lakini kama hujaitizama basi kwenye akaunti yetu nimeweza kuiposti siri tano, funguo tano ambazo zinaweza kukufanya uweze kufanikiwa. So leo nilikuambia nikipata muda nitakuja kumalizia funguo zingine tano na namna gani ya kuweza kuzitumia hizo funguo ili mradi uweze kufikia malengo yako. So kama ni mara yako ya kwanza kutazama channel yetu, basi nakuomba tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya akaunti yetu hii, neno ambalo limeandikwa subscribe hapo mkono wako kulia. So subscribe ili mradi uweze kuwa familia kubwa na uendelee kujifunza zaidi kuhusiana na mafanikio ndani ya Siri za Mafanikio. Karibu sana. So kama tulivyozungumza kwamba kila mtu anapenda mafanikio, lakini si kila mtu atafanikiwa na si kila mmoja ataweza kufika pale ambapo anahitaji kufika. Sasa funguo mwingine ambao nitaenda kuelezea ikiwa ni mwendelezo wa funguo tano nilizotaja nyuma kule ni ufunguo wa sita, ni kuhusiana na kujifunza kila wakati. Kuna msemo mmoja ambao ni maarufu sana, sio kwamba waliofanikiwa wao ni bora kuliko sisi, sio kwamba waliofanikiwa wanatuzidi kila kitu sisi, sio kwamba waliofanikiwa wao wana uwezo mkubwa sana kuliko sisi, lakini wao waliamua kujenga thamani yao kwa kujifunza. Wao waliamua kuweka muda wao kwa ajili ya kujifunza, kuelewa, kuwa na maarifa mengi zaidi. Na ndio maana hadi sasa hivi tunawaita kwamba wewe umebarikiwa bana, wewe talented bana, wewe ni bora kuliko sisi. Kiuhalisia sio bora kuliko sisi, tunalingana nao, lakini wao waliamua kujifunza na ndio maana wamekuwa bora kuliko sisi. Dunia haisubiri mtu ili aweze kufanikiwa. Dunia yenyewe ipo. Ukiamua kufanikiwa ni wewe utaamua. Kuna ile kauli ya kuhusiana kwamba mambo ni mengi, muda ni mchache. Kiuhalisia si hivyo. Kiuhalisia ni kwamba muda upo na mambo yapo, wewe ndio utakaye utumia muda huo kuweza kutimiza malengo yako. So kile kilichokuwa kinafanya kazi jana, leo kinaweza kisiwe na nguvu ile ile. Watu wanaofanikiwa huwa na tabia moja kubwa, wanajifunza haraka kuliko watu wengine. Kila siku unajifunza, ongeza maarifa kila siku, usiishie hapo. Maarifa hayajawahi kutosha. Ndio maana nakwambiaga elimu ni bahari, elimu haina mwisho. Na mimi nakataa kabisa wanaosemaga eti elimu kwamba elimu bana, mimi nikimaliza elimu fulani nimemaliza. Hapana, elimu haina mwisho kiuhalisia. Achana na elimu ambayo tunapewa darasani, by the way, kwamba nimemaliza form 6, I don't know chuo, nimegraduate na joho. Achana na hivyo vitu, lakini naongelea maarifa. Elimu inaongezeka hata kwenye maisha ya kila siku. So kitu cha kujifanya ili mradi uweze kufanikiwa, soma sana, uliza, fuatilia mabadiliko na kubali hatua unayokosolewa. Uangalie dunia sasa inataka nini, biashara imewekeza wapi, jifunze kutokana na kile kitu ili mradi uje na idea yako mpya ambayo itakufanya uweze kufanikiwa. Kadri unavyozidi kujifunza ndivyo thamani yako inavyozidi kuongezeka na ndivyo utaweza kufanikiwa zaidi kwenye maisha yako. Jambo la saba, ikiwa ni mwendelezo wa yale mambo matano niliyotengeneza kwenye video iliyopita, ni uwezo wa kusikiliza. Kuna kauli wanakuambia talk less, listen more. Ongea kidogo, sikiliza sana. Kwa nini unaambiwa hivyo? Mara nyingi sana mtu ambaye anaongea sana bila fact, yani kuna yule mtu unaona kabisa anaongea na uvutiwi naye. Yani unakuta kuna kale kajamaa, kwa mfano kama umesoma, unajua kwenye kila class ama kila marafiki zako kuna kale kajamaa ambako yani kanaongea sana. Unaelewa kuna tofauti ya kuongea sana na kuongea fact. Sasa yeye anaongea sana na kiasi kwamba siku akija kuongea fact unamwambia tangu nikufahamu leo ndo umeongea fact mtu wangu. Kwa maana siku zingine mbwembwe nyingi, siasa sana, stories za hapa na hapa, matani nini, kufurahisha hivyo. Yaani unakuta anaongea kupitiliza. Sawa, kuna muda unahitaji refreshment, lakini yeye anazidisha na pitiliza kile ambacho unatakiwa ukipate. So acha hivyo, kwa sababu mara nyingi mtu hawezi kukushirikisha mambo mazuri kwa kuwa anaamini wewe ni mropokaji. Yaani unaongea, mwisho wa siku unakuja kuongea vitu ambavyo ni tofauti kabisa. Kusikiliza sana ni silaha, kwa sababu unajifanya kama hujui, lakini unaongeza maarifa. Ukisikiliza waliopita, njia unayotaka kupita, unaweza kuepuka makosa mengi sana ambayo waliwahi kufanya kupita. Sasa utakuwaje bora kama hutosikiliza na kukubaki kuongea mwenyewe? Inabidi ujifunze, usikilize, usidharau mtu yoyote, muulize yoyote yule, ana mchango wake yoyote yule. Kuna mtu ana kitu cha kipekee sana duniani ambacho wewe unakihitaji kutoka kwake, na wewe huwezi kukipata hicho kitu hadi uchukue kwake, na ukishachukua kwake hakitokuwa bora kama ulivyokitoa kwake. Na hapa kuna kitu muhimu, si kila anayekukosoa anachukia ile mikakati yako, lakini waheshimu sana wale watu wanaokukosoa. Binafsi mimi Huwa naumia ninapokosolewa, lakini huwa napenda sana kukosolewa na huwa nawapenda sana wale watu wanaonikosoa. Mtu ukiona mtu yoyote yule, hata kama kwenye harakati zako unafanya, mtu akajitokeza akakwambia kwamba kitu fulani mwanangu umezingua sana, hapo ulitakiwa fanya hivi na hivi, usimchukue ile mtu, bali hapo muheshimu sana tena sana, kwa sababu ukiona mtu amekukosea kwa njia ya kukuelekeza, basi ujue huyu anapenda mafanikio yako. Lakini kwenye hapo hapo kuna yule mtu ambaye anakukosea kwa njia ya kukukomoa ili ukate tamaa. So inabidi uwe makini sana, na ndio maana nikasema inabidi ujifunze kila siku, uongeze maarifa ili mradi uweze kupata kitu ambacho ni bora. Ufahamu kwamba huyu anavyokukosoa lengo lake ukate tamaa na uache, lakini huyu anavyokukosoa lengo lake upambane zaidi uweze kufika mbali. So kuwa na akili ya kuelewa kwamba sio kila anayekukosoa anataka ufeli ama hapendi mafanikio yako, bali wapo ambao wanakukosoa ili uende juu zaidi. So endelea kujifunza, endelea kuwa na hekima na achana na mambo ya ajabu. Jambo la nane, kujiamini. Wanakuambia self confidence. Yes, of course. Mtu kujiamini peke yako, kujiamini binafsi. Sasa kwenye kujiamini ni tofauti na watu wengine wanavyotafsiri. Kujiamini ni kuwa na uwezo wa kufanya kitu ambacho kina manufaa zaidi kwako. Kuna sehemu ya kujiamini na kuna sehemu ambayo hutakiwi kujiamini kupitiliza. By the way, mtu unajiamini kwenye vitu ambavyo havina msingi kwako. Umekaa na marafiki zako pale mkaanza kubishana, oh, mimi naweza kufanya kitu fulani, mimi naweza nikafanya mtu fulani hivi hivi, au mimi naweza nikamapproach mtoto fulani hivi hivi. Sasa marafiki zako wanakuambia ah, huwezi, huwezi. Kumbe lengo lao uweze kuaibika kwa kile kitu ambacho unakifanya. So kabla ya kufanya kitu jiulize, so nikifanya hiki kitu kina faida gani kwangu? Ama ndo vile nitabaki kuwafurahisha watu aliyakuwa mimi nisipate faida yoyote? Na nikifanya hiki kitu madhara gani ambayo nitayapata? Lakini kama ukifanya hicho kitu ukaona kabisa kina manufaa kwa ajili ya maendeleo yako, basi huko ndo kujiamini wenyewe. Kama hujiamini, dunia itakufundisha kujiona mdogo kila siku. Acha kujikweza, kujiweka chini sana. Acha kuwafanya watu walioko juu kuamini kwamba waliofanikiwa wao wametengeneza kufanikiwa. Hakuna mtu ambaye amezaliwa akiwa na hicho kitu, bali kila mtu alikuja na kujifunza, juhudi za kujifunza na kitu ambacho kipo moyoni na Mungu ambacho ameweza kukupa spiritual way ndio inakufanya uweze kufanikiwa. So jiamini, jiamini, na usiishie kujiamini peke yake, bali jiamini kwa kufanya jambo. Kujiamini sio kujiona bora kuliko wengine. Tofautisha hapo. Sio kwamba mimi najiamini kwamba unaambiwa bana jiamini, unasema kabisa yes of course mimi naweza kufanya kitu fulani. So usijipe kwenye akili yako kwamba mimi ni bora kuliko wengine, bali ni kama hujafika bado unaweza kufika na kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho unakifanya ni process ya wewe kufika pale ambapo unahitaji kufika. Watu wengi hujizuia wenyewe kabla hata dunia haijawakataa. Wanajiuliza sana, nikishindwa je? Lakini swali bora ni kujiuliza kwamba nikijaribu nikifanikiwa je? Acha kujikatisha tamaa kama hujaanza, anza kufanya. Ni bora ufanye ufeli ili ujue kwamba ulifeli wapi kuliko kutofanya kabisa, kwa sababu hutofeli, utafeli mazima na hautofanikiwa na pia hautojifunza chochote kuhusiana na mafanikio. Ufunguo wa tisa, uvumilivu. Kwenye changamoto ndo changamoto, kwenye uvumilivu ndo changamoto. Yaani ili mradi uweze kupata mafanikio lazima upitie changamoto. Mafanikio yana stage, huwezi kufanikiwa bila kuwa na changamoto. So lazima upate changamoto. Ukishapata changamoto ndio utajifunza kutokana na zile changamoto ili mradi maisha yawe kuvutia zaidi. Mafanikio mengi hayaji kwa kasi kama watu wanavyofikiria, kama watu wanavyotamani kuwa kama mtu fulani aliyefanikiwa. Unahitaji kuwa kama GSM. Je, ulimuona wakati GSM anasoma? Ulimuona wakati GSM ana struggle? Ulimuona GSM wakati anatapeliwa kuanzisha branding? Ama wewe unatamani tu mafanikio, hupendi mikakati yake? Lakini ukweli ni maisha ya huu ni mbegu ambayo haikui kwa kupigiwa kelele. Kuna mambo yanahitaji muda. Watu wengi hukata tamaa sentimita chache tu kabla hata mafanikio yao. Wako waliochoka njiani, na ndio maana sio kila ambaye anataka mafanikio hufanikiwa, kwa sababu wako ambao hawazingatii hizi key to success, funguo za kufanikiwa, kwa maana wanakata tamaa mapema sana na mwisho wa siku hawatimizi kile ambacho walikipanga na kile ambacho wamekiweka kwenye akili zao. So funguo ya 10 ya mwisho kabisa ni kuchukua hatua. Fanya yote hayo, lakini twende kwenye action. Ndio maana unaambiwa talk less, do more. Acha kuongea sana, fanya vitendo tuone kile kitu ambacho unakifanya. Kuwa na mwendelezo, kuwa na nidhamu, miongoni mwa vitu ambavyo vitakufanya ufanikiwe kwenye maisha yako. Sasa swali linakuja, Mbona mimi natekeleza hivi vitu lakini sio vile? Jiulize tu mwenyewe, kuna vitu hapa kwenye hizi funguo nilizokutajia hauvitekelezi kama inavyotakiwa, na ndio maana mafanikio yanakuwa magumu sana kwako. Unachukua hatua, unaandika mipango yako. Je, vipi unatekeleza kama inavyotakiwa? Unapita kwenye njia ambazo zipo, unatenga muda kwa ajili ya kutekeleza mipango yako ama vipi? Lakini kama uchukui hatua, hakuna kitakachoendelea chochote kile. Jifunze ushindwe ili uelewe kwamba nimeshindwa kwa sababu nimefeli sehemu fulani. Lakini sio kwamba hujafanikiwa kwa sababu hujawahi kufanya kitu ambacho ni kibaya zaidi. Kwa maana mtu anasubiri muda sahihi wa kuweza kufanya jambo fulani akitarajia kwamba utafika, lakini huo muda hautofika. Wanasubiri ngoja nipate pesa, I don't know confidence, I don't know kitu fulani, lakini ukweli ni kwamba muda sahihi mara nyingi hauji, unaunda we mwenyewe. Ukiamua leo ndio hiyo muda sahihi, na unakuwa muda sahihi. Mafanikio hayataki mbwembwe sana, mafanikio hayataki porojo nyingi sana, ni matokeo ya maamuzi madogo madogo ambayo unayafanya kila siku, na ndio maana nikakwambia kuwa na malengo na pia kuwa na bidii, kuwa mwendelezo, kuwa na nidhamu, kujisacrifice, kujitoa sadaka ili uweze kufanikiwa, kusikiliza, kujiamini, kuwa na uvumilivu na kufanya kile ambacho unakifanya kama hatua. So usisubiri Jumatatu, usisubiri mwezi ujao, usisubiri saa ngapi. Anza muda huu huu kwa kufanya kitu chako, fanya walau kidogo kila siku ili ukae kwenye position nzuri zaidi. So asante kwa kunisikiliza. Kama unataka kuendelea kujifunza zaidi, basi bonyeza neno subscribe chini ya channel hii ya Siri za Mafanikio. Pia unaweza kujoin WhatsApp channel yetu ili mradi uweze kujifunza zaidi. Link ipo hapo kwenye description, na pia utakuwa miongoni mwa familia yetu kubwa sana. See you next time. Hizi ni Siri za Mafanikio. Asante na bye bye kwa sasa.